My name is Rachel Dox and it's Mtazamo Dox channel. So welcome. Leo nimekuja kujibu swali ambalo baadhi ya nimeona kama zaidi ya watu watano wananiuliza. Ikabidi ni take into serious kwamba je, kuhusiana na our previous video ya kuhusiana na study na ujuzi katika maisha. So kuna baadhi ya watu wamekuja kuniuliza kwamba je, sisi ambao hatuna ujuzi wowote na sisi ambao hatuna ujuzi wowote ule tufanye kitu gani? Aise. Yani swali lilikuwa linalenga huko huko, although kila mmoja ameuliza na njia tofauti tofauti na kwa lugha yake mwenyewe. Kuna mpaka mtu ameniuliza kwa Kilugha, mwingine ameniuliza kwa Kifaransa jamani. So shortly kitu ambacho naweza nikasema kwanza, kulingana na mimi na mtazamo wangu, kwanza hakuna mtu ambaye hana ujuzi jamani. Yaani hakuna mtu ambaye hana ujuzi. Mtazamo wangu mimi unanionyesha kwamba hakuna mtu ambaye, na akili zangu hizi zinaniambia kwamba hakuna mtu ambaye hana ujuzi. Otherwise labda kuwe kuna changamoto za kiafya katikati yake na za kiakili. Lakini kwa yule mtu at least ambaye ana percentage kiasi za akili na percentage kiasi za emotion quotient, lazima atakuwa ana walau nguvu au njia na namna yote ya kufanya ujuzi wa namna yoyote ile. Na kuna kitu kingine kwamba watu wanafikiri ujuzi kwamba si ujuzi ni kitu gani au ujuzi si ni nini nini nini. No thank you my dear. Ujuzi una namna mbili. Kuna ile namna ambayo mtu unazaliwa na, yani unazaliwa ni Mungu, tunasema sisi tunaoamini tunasema Mungu kashakutunuku. Just like tayari una hiyo tunu ya kuwa na ujuzi au unapendelea kufuatilia kitu fulani na ukikifanya unakifanya in a perfect way and a nice way ya kuweza kukusaidia kimaisha au wewe mwenyewe au katika emergency za aina yoyote. Lakini kuna ule, hiyo ni aina ya kwanza, lakini kuna ile aina ya pili, watu ni tunajifunza, yani watu ni kujifunza. Mi sijui hiki, huyu anakufundisha, mi sijui hiki, huyu anakufundisha, au mpaka kuna mavyuo, mpaka kuna maeneo, yani kuna maeneo mengi sana ya kufundisha. Lakini ukiachana na maeneo mengi sana ya kufundisha, bado pia kuna hata shule, watu tunaanza kuanzia darasa la kwanza. Yote hiyo ni kujifunza nini? Ujuzi. Yeah, yani ni kujifunza ujuzi, vile vitu ambavyo hujui at least ujue na viweze kukusaidia. So mimi kwa mtazamo wangu jamani, kwa namna hizo mbili kuu, yani kivyovyote vile, yani lazima mtu utajifunza ujuzi. Na sio kwamba kuna watu wengine unaona wanajitahidi, wanaperform vitu vingi sana tofauti tofauti, sio kwamba labda sio ya gifted or what, no, wamejifunza, yani wamejifunza. Nakumbuka hata kuna rafiki yangu mmoja tulisoma naye form 6 actual, sasa hivi aliolewa Denmark, so yuko Denmark, and kama ukitaka kumfuatilia pia unaweza ukamfuatilia kwa sababu ana YouTube channel yake. Siku moja alikuwa anaelezea habari za ujuzi, akawa anaambia watu, jamani, kama una mpango wa kuishi Ulaya, jamani, jitahidi sana uwe na ujuzi. Yani jitahidi sana ili uweze kujiokoa au kujikomboa katika emergency cases zako zote. So huyo ni rafiki yangu tu, na kama ukipenda pia kufuatilia mada yake unaweza ukamfuatilia, anajulikana kama Witness Vlog. So unaweza kwa YouTube kwako ukafuatilia kwamba Witness Vlog. Alikuwa anaelezea vizuri sana kwamba yani anajaribu kuwapa watu experience, anajaribu kutufundisha kwamba, au anajaribu kuiambia dunia kwamba yani sio vizuri kuishi bila ujuzi. Kwa mimi mwenyewe kwa kweli, yani mimi mwenyewe kwa sababu mimi am number one fan ya ujuzi, yani na kujaribu sana kufanya hiki kile. So napenda sana sana hata watoto wadogo napenda sana, na ndio maana niliwaambia ni previous video, wazazi, watoto nini, wakubwa na kila mmoja na rika lake, dada atamwambia mdogo nani nani. Lengo ni jamani, Ujuzi. Yaani jamani, ujuzi unasaidia. Sio kwamba ujuzi kwamba ujue kila kitu. No, yani usikae bila kuwa na ujuzi wa aina yoyote. Tafuta hata vitu viwili vitatu vitano, uwe navyo, vitakusaidia in emergency way. Na sio kwamba kujua hivyo vitu ndo kwamba hautaajiri au hautawatafuta watu na kuwalipa pesa waweze kukufanyia. No, utawaajiri na watakufanyia, lakini pale kwenye emergency case uweze kujiokoa wewe mwenyewe na uendeleze furaha yako, sawa? So I think that nimewajibu wale wote waliokuwa wanauliza na sisi ambao hatuna ujuzi. Jamani, tena mtu kabisa anajaribu kusema kwamba na sisi ambao Mungu hakututunuku ujuzi. Can you imagine? Eh? Yaani mtu kabisa anasema na sisi ambao Mungu hakututunuku ujuzi. Mapya haya ya mwaka. So nimejikuta nikijaribu kuwaza deep down. Anyway, lakini jamani, futa kabisa nadharia au dhana ya kusema kwamba sisi hatuna ujuzi. Kuna grupu lingine la watu ambao wameumbiwa wao wawe na ujuzi na wawe na wana uwezo wa kujifunza vitu. No. Train your mind. Jinyanyue hapo ulipo. Na nilisema hivi kwamba mi mwenyewe bado natafuta na naendelea kutafuta na naendelea kujifunza ujuzi tofauti tofauti ili ziniokoe na kunisaidia madamu bado naishi duniani. Kila siku ninajifunza. Hivyo hata wewe mahala kokote uliko ni vizuri sana kujifunza ujuzi. Yaani ni vizuri mno. Kujifunza ujuzi utakusaidia. Jamani, watu tuache uvivu, tuache kutoka kujifunza. Watu tuache kusema oh, na sisi ambao hatuna ujuzi wa aina yoyote, alama yoyote. Jamani, mi sitaki kabisa kusikia hilo swali. Sitaki kabisa, yani sitaki. Yani sitaki, yani hata sijui nisemeje. Yani hata sijui. So thank you so much. Hope nimejibu swali la nyinyi ambao mlikuwa mnauliza wengine mpaka wamejiajiri. Kwa hiyo jamani, huu ujuzi yani sijui hata nisemeje, sijui tu, sijui. Mimi niwapongeze wale wote wanaoendelea kujifunza ujuzi na wanaopenda kujifunza ujuzi na wanaopambana kwa ajili ya kujiokoa katika emergency zao, na wote. Mimi mtazamo wangu utabaki pale pale. I as Rachel Dox, as Mtazamo Dox, mtazamo wangu utabaki pale pale. Kila mmoja lazima ajifunze ujuzi. Yaani kila mmoja lazima ajitahidi, Yaani ajitahidi, ajikamue kamue, ajipambanue na kujipambania, at least awe na ujuzi wa aina yote ile, hata mbili tatu, ujuzi mbili tatu zitakusaidia katika maisha. Jifunze, hata mimi najifunza. Hata mimi najifunza ujuzi jamani, wote we have to kujifunza ujuzi. Thank you so much for watching. Kama huja subscribe, subscribe ili maswali mengi ninayokuwa nikiulizwa nikija kuyajibu na wewe unakuwapo pale. Unaweza ukaokota chochote dakika yoyote saa yoyote. So thank you.